Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: tunaangazia uchimbaji madini barani Afrika. Masuala gani yanapewe kipaumbele katika kongamano la madini linaloendelea Afrika Kusini? Baadaye, kuboresha muundo msingi kuna manufaa gani? Tunaangazia swala hili kote barani na kuangalia haswa madaraja na mito. Kisha tunaangazia mwanamume mmoja aliyetwikwa jukumu la kubuni na kuweka taratibu za kilimo endelevu almaarufu permaculture. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu na tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayopigia darubini taarifa za biashara kutoka barani Afrika na mataifa mengine. Mie ni Lynace Mwashighadi. Wawekezaji katika sekta ya madini wameanza na nguvu mpya mwaka 2019 kwa kukutana kwa pamoja kwenye mkutano unaojadili madini. Mkutano mkuu wa mwaka ulioitwa Indaba unajadili mustakabali wa baadaye wa bara la Afrika katika kulinda ardhi yake na madini. Kwa sasa unaendelea nchini Afrika Kusini. Nchi hii ilishuhudia kupotea kwa zaidi ya kazi 11,000 katika sekta ya madini mwaka uliopita kutokana na kupunguzwa watu kazini katika uchimbaji wa dhahabu na platinum. Wakati huo huo, nchi jirani ya Zambia ambayo ni mzalishaji mkubwa wa pili wa madini ya shaba imeanzisha kodi mpya ya 10% kwenye madini hayo ambayo inazidi dola 7,500 kwa tani. Hapa kuna jambo la kuimarisha uzalishaji wa umeme. Wachimbaji wa madini watatakiwa kuchimba zaidi ya madini ya lithium kwa ajili ya kutengeneza betri. Watengenezaji wa magari Ford wamesema watawekeza zaidi ya dola bilioni 11 ifikapo mwaka 2020 kutengeneza aina 40 ya magari yatakayotumiwa ama yatakayotumia umeme na 16 mengine yatakayotegemea nguvu ya betri. Kwa sasa naungana naye Zawadi Mudibo aliye Afrika Kusini atujuze ni nini kinachoibuka siku ya kwanza ya kongamano hili la madini Indaba.
Ni kongamano la 25 la kila mwaka linalofanyika hapa jijini Cape Town, Afrika Kusini, na linahusisha zaidi ya wajumbe 6,000 kutoka kote ulimwenguni ambao wanakongamana kuweza kujadili jinsi ambavyo wanaweza kukuza uchumi wao kutumia sekta hii ya madini. Na muhimu ni kwamba vijana pia wanapata nafasi ya kuuza sera zao kwa wawekezaji na kupata ufadhili.
2 years ago, we launched a competition called the Investment
Miaka miwili iliyopita tulianzisha mashindano ya uwekezaji miongoni mwa wajasiriamali barobaro ambao wana mtaji wa chini ya dola milioni 50. Tunawapa dakika 5 kujiuza ili kurai wawekezaji.
Here and Compete, an Investment Battlefield competition.
Kwa hivyo tumeona jinsi ambavyo teknolojia inatumika hasa katika makampuni ili kuwezesha kukuonyesha wewe jinsi ambavyo hali itakavyokuwa katika miaka ijayo. Hivi sasa nataka tuende katika machimbo ya madini katika njia ya kiteknolojia, na moja kwa moja tukivalia hii tutaweza kupata uhalisia wa mambo. Ndio hivyo sasa unaliona sehemu, unaiona sehemu hiyo. Haya, moja kwa moja nikichukua hiyo nitaweza sasa kukupeleka moja kwa moja.
Mambo mengi tunajifunza lazima tuweke kwa sheria, na kwa hivyo unajua pia kwamba Afrika, hii sheria ya Afrika lazima iwe ni sheria inayofaa na inayoweza kuwa applicable kwa Waafrika wote. And that's why tuna hii mambo ya the African Mining Vision. Na hiyo vision inatuleta pamoja, tuungane na ma investors, serikali na wananchi wale wana hiyo rasilimali.
Hii ni teknolojia ambayo inatumika katika uchimbaji wa madini ambako unaingiza mitambo zaidi ya mita 800, karibia ya mita 1000, na unaweza kuchukua vitu kutoka kule chini. Inaweza kuwa ni madini, inaweza kuwa ni mafuta, inaweza kuwa ni makaa ya mawe kwa mfano, na yanaletwa juu kwa juu ili kuweza kuondolewa katika sehemu ya juu. Kwa hivyo ni teknolojia ya kisasa ambayo ni mojawapo ya maonyesho yanayoendelea katika kongamano hili la Mining Indaba hapa jijini Cape Town.
Tukiachana na madini, tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo wauguzi nchini Kenya wanashiriki mgomo wa kitaifa ulioanza Jumatatu wiki hii. Muungano wa wauguzi nchini Kenya unadai kushiriki mgomo huo baada ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti nchini humo kushindwa kutekeleza mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017. Uhabeshi ndio nchi ya hivi karibuni kuidhinisha mkataba unaonuia kurahisisha kusafiri huru kwa watu na ule wa biashara ama bidhaa katika mataifa wanachama. Kulingana na Muungano wa Afrika, hatua ya Uhabeshi inapelekea idadi ya wanachama walioidhinisha mkataba huo kufikia 18. Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame amechukua hatamu ya uongozi wa Muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kama mwenyekiti wake kutoka kwa mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni, wakati ambapo muungano huo unakumbwa na migawanyiko baina ya wanachama kando na tofauti baina ya nchi ya Rwanda na Burundi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye, tunaangazia kilimo endelevu almaarufu permaculture na jinsi jamaa mmoja anavyojikakamua kumudu mradi wa aina hii. Tukisonga mbele ni kwamba miundombinu huchangia pakubwa katika kupunguza au kuongeza gharama ya kufanya biashara, na mataifa mengi Afrika yamekuwa yakiwekeza katika sekta hiyo. Tuangazie madaraja. Wiki mbili zilizopita, Senegal na Gambia zilizindua daraja la kisasa la kuunganisha mataifa hayo mawili kupitia mto Gambia. Sasa kabla ya ujenzi wa daraja hili la kilomita 1.9, wafanyabiashara walazimika kusubiri kwa foleni hadi kufikia siku 7 ili kupata feri ya kuvuka hadi upande mwingine. Sasa hapa Afrika ya Mashariki, taifa la Uganda lilizindua daraja la urefu wa mita 525 katika mto Nile katika mji wa Jinja. Daraja hili linalobeba uzito kwa nyaya lilizinduliwa mwaka jana. Sasa daraja la aina kama hii ambalo ni refu zaidi Afrika Mashariki ni lile linalounganisha eneo la Kigamboni na mji wa Dar es Salaam, Tanzania. Daraja hilo lilizinduliwa takriban miaka 3 iliyopita na lina urefu wa mita 680. Sasa serikali ya Kenya nayo inafanya mpango wa kujenga daraja la kilomita 1.4 katika kivuko cha feri mjini Mombasa ambalo litaunganisha mji huo na eneo la pwani ya kusini kuelekea Tanzania. Kufahamu zaidi, nimezungumza na Kishiambo Siafuru, mtaalamu wa rasilimali watu na uchumi, na nilianza kwa kumuuliza umuhimu wa miundombinu kama hii ni nini?
Ziko faida nyingi sana ya kuwa na vivuko hivi ambavyo ni madaraja marefu na umekuwa ni mtindo wa siku hizi kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Faida ya kwanza ni ile mzunguko, tunaita mzunguko wa fedha, money supply, kwa sababu madaraja haya kwanza katika ujenzi, stage yake ya ujenzi yanashirikisha serikali pamoja na wabia ambao ni watu binafsi. Kwa hiyo katika ule uhusiano tu wa kwanza kati ya serikali na wale wabia ambao ni watu binafsi, tayari kunakuwa na kiwango fulani cha uchumi ambacho kinaingia kwa watu wale wafanyakazi wanaokuwa wameajiriwa mara ya kwanza katika kufanya ujenzi huu, na pili, serikali pia inakuwa inaingiza mapato.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanaathirika vipi au wananufaika upande gani na uwepo wa vivukio kama hivi?
Asante sana. Kunakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga au kufanya biashara ndogo ndogo pembezoni mwa vivuko hivi, kwa sababu kwanza vinakuwa na barabara nyingi. Unakuta mara nyingi kuna barabara zaidi ya mbili au tatu. Sasa unapokuwa pembeni mle, kwa sababu kwanza kuna spidi ambayo inatakiwa kuvuka kwenye hivi vivuko, lakini kila baada ya kuvuka katika vivuko hivi kunakuwa na watu ambao wanakuwa wanauza vitu vidogo vidogo, na watu wengi wasimama njia wanapoona vitu vile wanasimama na kuweza kununua. Kwa hiyo kuna faida kubwa kwa uchumi mkubwa, kuna faida kwa uchumi mdogo, na kuna faida ya jumla kwa uchumi mkubwa wa nchi kwa ujumla.
Kwa kiufupi sana, vijana wanufaike namna gani katika ujenzi wa vivukio kama hivi?
Asante sana. Kwa vijana ambao wanajitambua, kuna namna ya kwanza ni katika kupata ajira. Kwanza unapopata ajira, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, huu ni mzunguko wa fedha ambao unazunguka Ni tunaita cause and effect relationship. Inapotoka hela kwenye serikali ikamlipa huyu mbia, mbia anaajiri watu, anaowaajiri kuna akina mama watakuwa wanapika vyakula pembeni, au vijana ambao watakuwa wanauza vitu mbalimbali, kwa mfano maji, ice cream na mambo mengine. Sasa unapokuwa kijana mwenye utambuzi wa haraka wa kuona fursa hii, anapochangamkia tayari uchumi wake unabadilika, wa kwake binafsi pamoja na uchumi wa familia yake na uchumi wa taifa kwa ujumla.
Tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu manufaa ya daraja zinazoshirikisha miji ya kiuchumi katika nchi zao. Tazama njuga zao.
Jitihada za serikali barani Afrika kutengeneza daraja kama kivukio cha bidhaa na watu itasaidia katika kuinua hali ya uchumi nchini kokote duniani.
Lagos is often seen.
Lagos inaonekana kama kitovu cha biashara Nigeria, lakini kwa maoni yangu, kinachoifanya Lagos isonge mbele ni uwepo wa madaraja tatu, na muhimu zaidi ni daraja la Third Mainland linalounganisha Lagos na sehemu nyingine. Bila ya kuwepo kwa madaraja haya, Lagos isingekuwa kama ilivyo leo hii.
Lagos will not be what it is today.
Tenzing Okwemo ni mtaalamu wa permaculture anayesimamia bustani ya Distant Relatives ambaye ni nyumba ya kulala mjini Kilifi katika pwani ya Kenya. Lakini je, permaculture ni nini na mfumo huu unasaidia vipi biashara hiyo? Anatujuza zaidi.
Permaculture ni jinsi ambavyo jamii inafanya kazi kwa ujumla na jinsi ambavyo tunatumia rasilimali zetu, si kwa kujifaidi leo na hata wakati ujao. Mkahawa huu umetumia permaculture kuzingatia matumizi mazuri kama ya maji. Kwa mfano, maji ambayo yametumika tayari hayamwagwi, lakini tunaichukua inasafishwa kupitia mfumo fulani, alafu baadaye maji haya yanakusanywa kwenye tenki, alafu inaweza kutumika. Na gharama za maji pia ni ghali, kwa hivyo yale maji ambao kwa kawaida inaonekana haifai inakuwa nzuri mwishowe, inaweza kutumika kunyunyizia mimea. Jinsi ambavyo tunajenga nyumba, tunajaribu kupunguza gharama kwa kutumia rasilimali ambazo zinapatikana kwa urahisi kama mchanga, alafu miti ambayo imepandwa na wakulima ambao wanatuzunguka, mradi ambao umekusudiwa kuwasaidia kujitegemeza kifedha. Alafu kwa ajili ya paa tunatumia makuti ambayo inatokana na mti wa nazi. Changamoto moja ni hakuna elimu ya kutosha ama watu hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na permaculture.
Kwa niaba ya meza ya Mitikasi leo tunasema shukrani za dhati kwa kutuzama. Majaliwa hiyo kesho. Mie ni Lynace Mwashighadi.